Msanii ambaye unamkubali sana?
Harmonize, hiyo ya Harmonize.
Only Harmonize.
Labda na Marioo na Mbosso.
Ah, okay, wewe Harmonize ni msanii wako ambaye pia unamkubali sana na unamsikiliza mara nyingi. Nyimbo gani za Harmonize ambazo unazijua?
Sadaka Lawe.
Sandakala.
Yeah.
Unaikubali sana. Nyingine?
Napenda attitude na anajikosha.
Yes, mambo ni aje? Karibu kwenye exclusive moja kubwa kabisa mtazamaji wa Carrymastory TV ukiwa Kenya, Uganda, Tanzania na kila kona ya dunia. Asante sana kwa kuwa mmoja kati ya wale ambao wanafuatilia vizuri sana Carrymastory TV. By the way, leo nina exclusive moja kubwa sana na bahati nzuri kama unavyoshuhudia hapa, nimekaa na watoto wadogo ambao pia wanafanya muziki. Can you imagine? Na kikubwa zaidi, mimi niko hapa visiwani Zanzibar na niko na watoto hawa ambao pia wanafanya muziki. Tutatuambia wao ni akina nani, lakini pia niko na mama yao mzazi. Mama, habari?
Nzuri.
Heshima yako.
Asante.
Okay. Sawa. Mama, na wakati nafika hapa Zanzibar nikaambiwa bana uko na timu ya watoto wako na nimeambiwa bana wanafanya muziki. Pengine labda shabiki ambaye anaangalia kupitia Carrymastory TV, ilikuwa kwaje watoto wako walianza kufanya muziki mpaka ikafikia hatua ukawapa go ahead?
Hao watoto ni natural. Wote ni natural kwa sababu kila mmoja kaanza kwa upande wake. Huyu nikwenda skuli walikuwa wananiambia walimu wake kwamba huyu nimpeleke skuli ya kuimba, nimpeleke skuli ya kuimba, lakini nilikuwa na dharau sana. Na yule yani since ana miaka 2 yeye ni hivyo. Utamwona anaimba imba tu. Yule after kutokezea vitu fulani naye kajoin. Kwa hiyo wote wameinukia muziki.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Rehana.
Rihan.
Rehana.
Rihanna. AKA Anne.
Ana. Ana.
Anna. Okay. Sawa. Huyu ni dada mkubwa, si ndio? Dada mkubwa.
Aha.
Okay, hao ni wadogo zako.
Ndio.
Ye, inakuwaje?
What do you know, Rafe, aka Young King, or you can call me King Young. I'll beat the highest.
Bana, umeona huu nyama kwanza? Hatari bana. Vimba kwanza kwenye kamera hapo. Okay, bwana huyu anaitwa Young King, au sio? Hapa mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Rahil aka Young Bitos.
Young Bitos. Ah, wewe ni Toz.
Yeah.
Unajua maana Bitos?
Unajua nani ni Beatles?
Najua.
Msijui.
Mimi ndo bisho.
Ah. Wewe ndio Bisho.
Mimi ndo Young King.
Mi bisho lakini mi napendeza vizuri.
Na mimi ndo Young King.
Ah, wewe unapendeza vizuri.
Na mimi napendeza vizuri kama King.
Mie kwanza.
Subiri. Huh?
Mie kwanza.
Mimi ndo kwanza.
Mie.
Mami.
Sikiliza. We ndo king. Sasa mi ndo hapa.
Takupiga kofi moja.
Hiyo haiwezekani. Hiyo acha chini. Mi sisikilizi kingi. Mi mkubwa hapa. Unasikiliza hapa?
Wamesaini Rotimi.
Ah?
Wamesaini Rotimi. Instagram Rotimi kanipost kusema nataka sing na mie.
Ah, Rotimi anataka kuimba na wewe? Okay, wasanii gani ambao umewahi kufanya nao kazi hapa Tanzania ambao mnawasikiliza mkiwa UK kule?
Tushawahi kufanya kazi na Msami, Dully Sykes na Zoo Baby na Bob Junior.
Okay. Sawa, kuna wasanii ambao pia mmesha kupanda nao kwenye stage moja, wasanii wakubwa Tanzania ambao mkipata shows hapa Tanzania.
Tumefanya na Zif na Mbosso, tumefanya Mwape Amani na Alikiba.
Okay. That's nice. Okay, sawa, Young King, wasanii gani Tanzania ambao unaangalia sana ukiwa UK kule na unatamani kufanya nao kazi sana?
Harmonize, Diamond.
Harmonize.
Alafu a lot of people from different places. Chris Brown, Diamond, Harmonize, Marioo, Mbosso, a lot of people.
Ah, okay. Marioo ulisha kumeet naye?
Hmm?
Marioo.
Mm-hmm.
Umesha kuonana naye?
Uh-huh.
Wapi?
Pale alone.
Ah, kwa Loname. Okay, that's nice. Young Toes, kuna msanii ambaye unamkubali sana?
Harmonize, hiyo ya Harmonize.
Only Harmonize.
Labda na Marioo na Mbosso.
Ah, okay, wewe Harmonize ni msanii wako ambaye pia unamkubali sana na unamsikiliza mara nyingi. Nyimbo gani za Harmonize ambazo unazijua?
Sadaka Lawe.
Sandakala.
Yeah.
Unaikubali sana.
Napenda Attitude na anajikosha.
Anajikosha. Hey,
Anajiko, anajikosha.
Everybody sing.
Anajiko, anajikosha.
Hey. Hey.
Anajiko, anajikosha.
Hey. Noma sana. Sandakalawe unajua kuimba? Sandakalawe.
Sadaka lawe amina menja ukopata apate menja ukokosa akose ekoko gani weupe asadaka lawe menya ukopata menya ukokosa ekoko gani weu.
Amina apate akose we Mina hamna kutoa.
Noma sana. E bana, Harmonize hawa ni vijana ambao pia wanakubali sana mshikaji wangu. Harmonize mara nyingi mkiwa hata UK mnamsikiliza sana eh? Eh. Natamani pia kufanya naye collab.
Aha. Ndio, kila semina ile tunaingia YouTube, alafu tunaangalia YouTube tunasema Harmonize, tunacheza Harmonize, tunacheza mama anasikia mama anacheka, anakaa chini, anafanya video alafu basi.
Okay. Sawa. Rihanna, I think mna brand new single eh? Manager yenu ameniambia.
Tuna brand new single Naranda inatoka mwezi hii.
Mwezi huu. Okay.
Naranda ya amapiano.
Amefanya mapiano na nyie? Kama Harmonize alivyofanya. Hey, amapiano ni ngoma ambazo zina trend sasa hivi. Ni Harmonize ndo ka inspire mfanya amapiano?
So tuna iko trend tu sasa hivi amapiano ya South Africa. So tumeona we like the songs, tumependa ndio tumefanya moja.
Okay. Kwaje mpaka mkaingia kwenye muziki?
Mimi nimeanza zamani tangu skuli. Wote tumeanza, then we just started kufanya YouTube. Alafu tumeposti, lakini mama alijua tulikuwa tunapost, then nikaona, alafu Uncle Gulu katuona akatuomba si tuje huku Tanzania tuende kwenye studio, ndo tumeenda, alafu ndio hivyo.
Kwa hiyo hamuishi hapa Tanzania?
Tunaisha huko UK.
Mnaishi UK. Na Tanzania huwa mnakuja kurekodi nyimbo au mnakuja nyumbani ama mnakuja kufanya nini?
Tunakuja home ku relax and kufanya vingi pia, kufanya kazi.
Okay. Sawa, so mlivyoanza kuimba muziki na wadogo zako hawa, ulikuwa unahisi mna match kwa style ambayo mnaifanya?
Yeah. I thought kwa sababu I'm the only girl and then there's if ile wengine wana rap, wengine wanaimba, Zida ana rap, Ifi ile ana rap, Ifi anaimba pia ana rap pia.
Na ngoma ngapi sasa hivi?
7.
7. Inaitwaje na zinaitwaje?
Mami and Daddy, Kila Kona, Zawadi, Good Day, Tanzania Ra, Moko Moko na Hakuna Matata.
Okay. Zote mrekodi Tanzania hizo, si ndio? Okay.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Mna nyimbo nyingi sana, nimefurahi namna ambavyo mnani. So far mnapata labda shows hapa Tanzania au mnakokaa huko UK?
Huko UK tunasoma tu. Labda tunafanya na birthday parties kidogo, lakini tunasoma tu. Huku Tanzania tukija tuna perform, tushawahi kuperform Amani, Ngoma Kongwe, Zifu, kule shamba, panaitwaje? Jambiani,
Jambiani. Ngoma Kongwe.
Ile Jambiani ya utalii pale, tunashukuru utalii pia kutupa chance kuperform kule. And yeah.
Sio mbaya tuimbe Naranda, si ndio? Tuimbe kidogo tusikie. Mashabiki wanatamani kusikia.
Haya, randa vibe. Kuranda randa vibe. Kuranda randa vibe. Kuranda randa vibe. Kumekucha mapema. Afya nzuri. Angu ni tatu. Tidin. Anacheza
Jocho tu. Let's go. Asai kila pande watu wamejaa, kumechangamka ni bala, ndara ndara na wena. Wena. Nara ndara na Nara ndara na wena. Nara ndara na I will wake up. Wake up.
Wake up. Wake up. Mwenda, mwendo. Chapa, mwendo,
Mdogo mdogo mendo, ado ado mendo. Mdogo mdogo mendo, ado ado mendo.
Hatari. Ere, Kuranda Randa Vibe. Imeshatoka eh? Au bado?
Bado.
Mnatoka lini?
Mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi huu. Ndio natoka rasmi. Bana, mna YouTube channel, si ndio eh?
Triple R Z.
Triple R Z. Okay, safi. Mnajua kucheza mapiano? Hey, unajua kucheza mapiano?
Aha.
Unajua kucheza mapiano?
Najua.
Eti Young Toes, unajua kucheza mapiano?
Aha. Najua.
Kweli?
Kweli. Kweli.
Anyway, so let's wait kwa ajili ya video yenu mpya. I think pia kutakuwa mmecheza mapiano vizuri, si ndio eh?
Mhm.
Dala Dala baby.
Dusko Dala ambaye nilikuwa namsikia anatajwa na Mr. Blue.
Yeah, ndo mie.
Ah, way back long time sana.
So Mr. Blue, Dully Sykes. Okay, kwa sababu wote walikuwa katika project ya G Records.
Okay.
Yeah.
Kipindi kile na Mariam Roy, sio?
Yeah.
Ah, way back, siku nyingi sana mzee. So sasa hivi unaishi Zanzibar, sio?
Naishi Zanzibar. Hapa nilikuwa nipo katika radio Bomba FM, alafu baadaye nikaenda zangu Oman kufanya kazi, lakini sasa hivi nimegeuka nimekuwa DJ. Yeah, nilikuwa Oman napiga kidogo, unajua masuala ya corona, nikarudi tena hapa. Kwa hiyo tumerudi sasa hivi.
Umetoa go ahead kabisa kwa ajili ya kuwasupport huko, sawa?
Imenibidi nitoe go ahead kutokana na skuli, especially Rehana. Walimu wao walikuwa wananiforce sana. Yeah. Kwa hiyo na wao wenyewe wanapenda, kwa hiyo sikutaka kuwanyima chance.
Sawa. Huwa ni ngumu sana mama zetu wa Kitanzania kwa kusupport watoto wao, alafu still bado wadogo, labda ingekuwa wakubwa na nini.
Ndio, ni ngumu kweli. Hata kwangu pia ilikuwa ngumu hivyo hivyo. Lakini hatimaye mwisho niliona niachie tu. Yeah. Kwa Triple R&Z.
Sawa. Kundi lao linaitwaje? Triple R&Z.
Yeah, Triple R&Z kwa meaning ya huyu Rihanna, Rahil na Raif wote ni R tatu. Alafu ana cousin yao mmoja ni Z, ni ZN. Kwa hiyo Triple R ni hao R tatu na ZN ambayo yuko huko, mtoto wa dadangu. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.